Jina naitwa James Bangu, ni afisa mapato wa Jiji la Dar es Salaam. Sisi au tuseme kama afisa mapato, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakusanya maduhuli yote ya serikali ndani ya jiji hili Dar es Salaam. Tuna vyanzo kadhaa tunavyovikusanya, na kipindi hiki sana sana tumekuwa tuna concept vyanzo vyetu sisi huwa kila chanzo kina mida yake. Unaweza kuona kwa mfano upande wa masoko kuna wakati ambao unaangalia kuna kipindi ambacho unakuta matunda ni mengi sana, kuna kipindi hakuna matunda, kuna wakati zao fulani linakuwa limepanda sana. Kwa hiyo hivyo sisi watu tunaita vipindi vya piki. Kwa kila chanzo kina muda wake wa piki. Sasa hivi kuna kodi tunaita kodi ya huduma au service levy kama ambavyo imezoeleka kwa watu wengi. Kodi hii tumeigawa katika vipindi vinne, kila baada ya miezi mitatu, kila robo. Na sasa tunaingia robo ya tatu ambayo wateja wetu wengi, wachache wanalipa kila mwezi kwa maana ya kodi hii ya service levy, lakini walio wengi na ndio wakubwa wanalipa kwa kota, kwa kila robo. Kwa hiyo ni ombi langu kwanza nianze kuwakumbusha wateja wetu wote kwamba ile robo au ile kota ya tatu ndio hii imefika, na mwisho wa kulipa ni kesho tarehe 31. Na ni wasihi sana wale wote tumeshakuwa tumewatangaza kupitia njia mbalimbali za matangazo, tumewapigia simu, tumetuma ujumbe mbalimbali, tumetumia magari yetu kuwafikishia ujumbe. Na leo hii nashukuru kupitia chombo hiki niwakumbushe wote ambao watakuwa hawajafika kuzitumia siku za leo na kesho. Tutatumia utaratibu mwingine kidogo, kwa sababu ndugu mtangazaji, kodi hizi zipo kwa mujibu wa sheria, na ili iwe sheria, sheria yoyote lazima ina adhabu. Hakuna sheria ambayo haiendi na adhabu. Sasa tachelea kusema kwamba kwa yeyote atakayekuja baada ya kesho, ni lazima atakwenda na adhabu. Adhabu ya kwanza huwa ni kulipa kwa penalty. Tuna asilimia ambazo zitalipwa pamoja kwa. Yani atalipa ile kodi plus hiyo penalty au adhabu. Lakini pia kuna kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo anaweza akalipa hiyo penalty lakini kwenda mahakamani pia. Mwanzo watu tumekuwa tukizoea tu kwamba labda imeshazoeleka, tunasema sheria itachukuliwa, sheria itachukuliwa, lakini naomba nikumbushe na nisisitize kwamba sheria hizi zote, I mean, hizi kodi zote tunazozikusanya tunakusanya kwa mujibu wa sheria na ipo katika sheria mama ya kwenye sheria zetu za fedha za Local Government Finance Act, lakini pia ipo kwenye sheria zetu ndogo za jiji ambayo inatamka kabisa kwamba usipolipa adhabu zake ni zipi. Na tuna wenzetu pale mahakama ya jiji wamekuwa ndio wanatusaidia mara nyingi kwa wale watu ambao hawaendani na taratibu, kwamba sisi baada ya tarehe hiyo ya kesho kufika, wale wote ambao hawatakuwa wamelipa tutawasilisha majina yao kwenye ile mahakama ya jiji. Baada ya hapo tutafikisha summons, lakini hatutasita chochote ambacho kitatokea baada ya hapo. Kwa hiyo ninapenda sana, sipendi tufike huko kote, lakini kwa kuwa ni wajibu kwamba unatakiwa kulipa, ninatamani sana kuona kwamba wazitumie siku za leo na kesho kuweza kuona wana comply, wanakuja na kuweza kulipa kodi zao kwa hiari. Hiyo nazungumzia ni kodi ya huduma, hiyo service levy. Leseni za biashara ambayo ile hulipwa mara moja kila mwaka, na wengi ambao wanajua kwamba leseni zao zimefika muda wa mwisho, ninaomba sana sana watumie siku ya leo na kesho kuweza kuja na kuzilipa. Lakini pia tutakuwa na operation kati ya leo na kesho kwa ajili ya kodi zetu za kwa wale wamiliki wa nyumba za kulala wageni, tunaita guest levy au hotel levy. Pia naomba kuwakumbusha na kuwasisitiza kwamba wafike leo na kesho katika ofisi zetu zilizopo Anatoglo Mnazi Mmoja, au kwenye ofisi za mtendaji wa kata pale Buguruni atapata huduma. Sio lazima wote waje Mnazi Mmoja, wanaweza wakafika tu pale Buguruni kwenye ofisi zetu za mtendaji wa kata atapata huduma ya kuweza kulipa. Kwa hiyo ninaomba sana, pamoja na kodi ambazo sijazitaja, lakini hiyo nimesisitiza kwa sababu ya kwenye ile robo ya mwisho tunaimaliza kesho, ndio maana nimesisitiza sana habari ya hiyo kodi ya huduma. Lakini kwa leseni za biashara kuna kodi nyingi za uzio, lakini nitumie nafasi hii kuwakumbusha wateja wote ambao walikuwa wanalipa kupitia labda ofisi za ilipokuwa Jiji la Dar es Salaam kwa wakati ule. Sasa hivi zile ofisi ambazo wanatakiwa kuzilipia, tunawaomba wale wote waje kwenye ofisi za Mnazi Mmoja, ilipokuwa ofisi za benki ya DCB au kuna jengo linaitwa Anatoglo. Kwa wale wote ambao walikuwa wakilipa malipo yao kupitia ofisi za jiji pale Samora, naomba wao waje Mnazi Mmoja sasa waweze kuzilipa kodi zao au wapate maelekezo namna sahihi na sehemu sahihi ya kuweza kulipa zile kodi. Wasije wakaja wakachanganywa, mtu akawapa taarifa tofauti, eneo la kulipa ni moja, tunaomba wafike hapa Mnazi Mmoja au ofisi za mtendaji wa kata pale Buguruni. Hayo ni maeneo mawili ambayo tunatumia kulipa kodi za serikali kwa maana ya Jiji la Dar es Salaam. Kuna eneo jingine ambalo nitaka nilikumbushe ni kodi ambazo zinahusiana na vibali vya ujenzi. Tutakuwa na msako pia wa nguvu ambao ni wa mwendelezo na adhabu zitatolewa kwa wale wote ambao wameanzisha ujenzi bila kuwa na vibali vyovyote vya ujenzi katika nyumba zao. Lakini pia wale wote ambao tayari wameshajenga lakini hawana vibali, ninaomba sana wafike kwenye ofisi za aidha waje hapa Mnazi Mmoja kwa maana ofisi ya afisa mapato, au waende wamuone, kuna jengo moja pale karibu na zilipokuwa ofisi za Kamata kwa wakati huo wa nyuma, au karibu na jengo la Mkuki pale kuna ofisi za halmashauri, kuna mhandisi wa halmashauri pale, ndipo vibali vinatolewa vya ujenzi. Kwa hiyo wafike pale na kuweza kupata vibali vya ujenzi. Lakini pia kwenye maeneo ya kata na mitaa waone watendaji wa kata na mitaa kwa ajili ya kupatiwa vile vibali vya ujenzi. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anajua ameanzisha ujenzi au ameshamaliza ujenzi lakini hana vibali vyovyote vya ujenzi, yeye mwenyewe akijitokeza kuja hakutakuwa kuna adhabu yoyote, hatutampa faini wala adhabu nyingine yoyote kama atajitokeza. Lakini kama sisi tutakuja katika msako wetu tukamkuta kwamba anaendelea ujenzi ambao huna vibali, hapo tutamchukulia adhabu na ikiwezekana kusimamisha shughuli zake za ujenzi mpaka hapo taratibu za ujenzi zitakapokuwa zimekamilika. Kwa hiyo ninaomba wote wajitokeze. Kama yeye atakuja yeye mwenyewe hakutakuwa na adhabu yoyote, lakini kama atasubiri mpaka sisi tuje tumtafute na tumkute eneo lile akiendelea na shughuli za ujenzi bila kibali chochote, tutachukua hatua za kisheria. Kwa hiyo ninachukua nafasi kukumbusha kwanza habari ya hizo vibali vyote vya ujenzi, kwa habari ya wamiliki wa hizo nyumba za kulala wageni, na pia naomba kama umeshalipia kodi yote kwenye nyumba za kulala wageni, vile vielelezo, risiti pamoja na dokumenti zote zinazotakiwa waziache pale ofisini ili kurahisisha maafisa wa jiji watakapokuja wakute hizo nyaraka zikiwekwa katika ofisi zao. Hiyo ni pamoja na wafanyabiashara wote, iwe ni huduma za ni kodi ya huduma, leseni za biashara au vibali vya ujenzi, chochote ambacho kama si muhusika umemweka ni mtu mwingine anayekusaidia, basi tunaomba zile nyaraka zote zibaki ofisini ili maafisa watakapokuja kusiwe na usumbufu wote. Si nia ya jiji wala serikali yetu kumsumbua mwananchi, lakini tunatamani sana mtoe ushirikiano wa kutosha ili sisi tukija tuweze kuona zile nyaraka. Baada ya hapo tutakuacha uendelee kwa shughuli zako bila kukubughudhi. Si lengo la kukupasua, lakini nitoe wito, kama kuna afisa yoyote wa jiji atakuja na kutoa usumbufu wowote tofauti na hiki tunachokieleza, basi ofisi za mkurugenzi ziko wazi masaa yote ya kazi na siku za kazi, lakini pia ofisi ya mweka hazina wa jiji iko wazi, kuna ofisi ya afisa mapato iko wazi, Usisite kuja kueleza kama umepata shida yoyote, hujapata maelekezo ya kutosha, labda umefika mahali ambapo umechanganywa jambo fulani, basi uwe wazi kufika. Ni lengo letu kwamba jiji lipo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi na si kuwabughudhi wananchi, lakini mwisho wa siku tunaomba kwamba wananchi wao watoe ushirikiano. Hiki kidogo kinachopatikana ambacho tukichukua kidogo kwenye kodi ya huduma, kidogo kwenye vibali, kidogo kwenye nini, ndicho ambacho kinatusaidia mwisho wa siku kuona kwamba taa zetu zitawaka, barabara zitapitika, madawa yatanunuliwa, madawati, na watoto wetu wataendelea kupata elimu kama ambavyo serikali imekuwa ikieleza. Baada ya kusema hayo, ninaamini kila mmoja ameelewa na atatekeleza kwa kadiri ya biashara yake inavyomwelekeza kufanya. Gharama zinazoongezeka wala, kwa sababu kilichofanyika hapa sana sana waliobadilika ni zile sura za watendaji, maafisa, lakini taratibu na sheria na serikali ni ile ile. Kwa hiyo gharama zilizobaki zitakuwepo zile zile, kodi zitakuwepo zile zile, na atakayekuja ni yule afisa tu, labda ndiye atakayebadilika, lakini vitu vingine vyote vitabaki kama vilivyokuwa. Na pia labda eneo la kulipia linaweza pia likawa limebadilika. Ni majengo tu ambayo sasa yanaweza kawa tofauti kidogo kwa sasa, lakini baadaye pia inaweza kawa ni katika mazingira yale yale. Kwa hiyo naomba tu wananchi wasipate shida wakadhani sasa hivi wataanza mikataba mipya. Mikataba itatumika ile ile mpaka mkataba wake utakapofika mwisho, na baada ya mwisho tutaona kwamba mikataba mipya watakayoingia itakuwa ni kwa makubaliano yepi. Kwa hiyo naomba kwa sasa nitangaze hakuna mabadiliko yoyote ya bei yatakayotokea.